Mimi na tattoos, umeona hizi? Ziko nyingine ziko humu kwenye mkono. Na nilipata shida sana nikawa najisikia vibaya kwa sababu huwa nafanya maghfira kila siku kwa Mwenyezi Mungu. Na ni moja kati ya kitu ambacho najutia kweli kweli. Yaani najutia nikiwa nalia na leo najutia kwenye kamera kama kuna kijana naona si kitu ambacho sawa. Hii mili sisi tumeazimwa sio yetu.
Yes, mwana AfroMedia, karibu tena katika zile habari ambazo zina trend na kutikisa mitandao ya kijamii. Hii hapa hii kubwa zaidi ninakuletea ni kuhusiana na mafundisho ambayo ameyatoa kijana mwenzetu. Hii ni video ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti jioni hii ya leo. Kama ninavyofahamu bwana, Waislamu wanaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia Wakristo wanaendelea na mwezi wa Kwaresma. Sasa kijana kupitia video hii ameweza kutoa fundisho kwa vijana ambao wana tabia ya kuchorachora miili ama kuiharibu miili yao. Video hii ameweza kuiposti Juma Lokole, pia imeweza kuwagusa Watanzania wengi sana ambao wameweza kusikiliza na kuifuatilia kwa umakini, ambapo kijana huyu ameelezea historia yake kwa ufupi na michoro ambayo ameichora katika mwili wake, kitu ambacho anasema tangu ameanza kumjua Mwenyezi Mungu inamuia ngumu sana kila anapoiona hii michoro ipo kwenye mikono yake, kiasi cha kwamba hata anapokwenda kuswali, anapotaka kutawaza, akiona michoro hii basi inamuumiza sana, na amekiri wazi kwamba anajutia uamuzi wa kuchora mikono hii ama kuharibu mwili wake, na amedai kwamba mwili ambao tumepatiwa sisi wanadamu ni mwili ambao sio wa kwetu, ni mwili wa kuazima tu, lakini binadamu tunaitumia ndivyo sivyo, especially kuchora chora miili yetu na kuiharibu. Wengine pia wanadiriki hata kuvaa eleni, kitu ambacho yeye ameapa, anasema kwamba tangu ameacha kufanya hivyo vitendo bado riziki anaipata kama kawaida. So far tunafahamu kwamba wasanii mbalimbali wamekuwa wakichora miili yao, lakini pia wamekuwa wakivaa eleni, vipuli. Hiyo yote ni kama sehemu ya kuweza kutafuta umaarufu, lakini pia kulinda brand zao. Wanasema kwamba wanalinda brand zao, lakini kitu ambacho kijana huyu ameweza kushare hii video akijaribu kuelimisha kwamba unaweza ukawa unatafuta maisha kwa njia ya kawaida tu, na riziki inakuja kama kawaida bila kuharibu huu mwili ambao yeye amesema ni mwili wa kuazima tu, na mwenye mwili wake yupo na hapendi na anachukizwa. Lakini so far yeye amesema amemrudia Mwenyezi Mungu, lakini pia amekiri mbele za Mwenyezi Mungu na anamwomba sana msamaha Mwenyezi Mungu. Kila kukicha huwa analia akijaribu kujutia yale ambayo ameweza kuyafanya. So far hii hapa ni AfroMedia, ninaendelea kujuza wewe ambaye mtazamaji kupitia channel yetu uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali, lakini pia unaweza ukacomment hapo ni msanii gani ambaye unaweza ukatoa ushauri kwake aweze kuachana na michoro michoro. Ni msanii gani wa Bongo ambaye unadhani kwamba kwa namna moja ama namna nyingine ameuharibu mwili wake kwa michoro ya tattoo? Unaweza ukacomment hapo nami nitaisoma comment yako. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia Updates.